Sana na ushindi wa leo ambao umeupata, nimesikia unazungumza kwamba kuna mambo ambayo labda hayako vizuri ndani ya klabu na yanaweza kapelekea hiki ambacho mnakipata kwa mechi za hivi karibuni.
E bwana, hili swala ni swala ambalo halipingiki. Mimi siku zote napenda kuwarudisha nyuma kidogo. Angalia Yanga ya mwaka 2000, 2012, 2013, 2014, 2015 na Yanga hii ya mpaka sasa ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu gani? Yanga ya miaka hiyo ilikuwa na wapambanaji ambao walikuwa wanaifia Yanga. Leo hii tuna wapambanaji ambao wanafia matumbo yao. Sijui umenielewa?
Tuweke sawa.
Kuna watu ambao wako pale Yanga ni maalum kabisa kuleta sumu ndani ya Yanga. Ndio maana unaona hakuna mchezaji anaye struggle hata akifika ngoja nikupe mfano kidogo, labda sijui, sidhani kama watu watanielewa. Ukiangalia mechi za Simba wanazocheza za kimataifa, alafu ukifuatilia vizuri timu pinzani magoli wanayopoteza, alafu kija kuangalia Yanga inapofika pale kwenye box, nafasi imetengenezwa pale kwenye box, umaliziaji ule umaliziaji ndo unakuwa haupo wakati una wachezaji maprofessional, ndo kinachoendelea. Sasa ukichunguza, yani ukifukunyua, yani unaweza ukaangalia ukasema mganga ni yule yule wanayemtumia. Ndo kinachoendelea hapa kwenye Yanga. Pasi zinapatikana, zinatengenezwa, lakini mmaliziaji nani? Alafu kija kuangalia kwenye mechi ya kimataifa, mechi za kimataifa anazocheza Simba, ukichunguza vizuri unaona hata timu pinzani zinakosa hivi hivi kwenye mechi za kimataifa. Alafu ukifuatilia unaangalia kumbe mganga ni mmoja. So inamaanisha kwamba kuna mtu ambaye yuko pale ni maalum kuleta sumu Yanga pale, alafu anachukua energy anazipeleka upande wa pili. Sasa mimi labda niombe wanayanga tuamke na viongozi wetu. Viongozi wetu, hebu waondoe lile pazia ambalo limewaziba wasione mbele. Waangalie mbele. Wasiendekeze kwamba ndani ya dakika 90. Hapana bro, mpira wa Tanzania 49% ni mambo yetu ya Kiafrika. Umeelewa brother? Ni mambo yetu ya Kiafrika. Yaani Yanga tunashinda ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mwisho wa siku sasa, ukija kufanya uchunguzi unakuta kweli 49% ni mambo yetu yale ya Kiafrika. Sasa Yanga huku kuna watu ambao ni swala tano, umenielewa? Sasa wanapokuwa swala tano hawataki kudili na mambo yetu ya Kiafrika. Yaani nenda popote, hata Waarabu tunawaona, Waarabu si ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliko nani mambo yake huko, lakini ndani ya pitch utamwona mtu anapiga nanili, kumbe anafanya mambo yake. Mwisho wa siku unakuja kugundua aha, kumbe hii dude ni international. Umenielewa? Kwa
Kwa hiyo Yanga nyinyi hamtumii vitu hivyo.
Sisi hatutumii, ndio maana unaona ndani ya box kuna vitu ambavyo ukiviangalia kabisa unasema huyu kapigwa. Tuna wachezaji ambao walitoka huko ni maprofessional, wakija hapa Yanga unawaona da, unawakataa mwenyewe, umenielewa? Nikupe mfano kidogo. Tulikuwa na mchezaji tunaye mchezaji Yakuba Sonye. Wakati anakuja kidogo alikuwa hana ile spidi yenyewe ile yenyewe, lakini alivyoanza kuamsha spidi
gari ilivyochanganya,
majeraha. Mfano mwingine, Balama Mapinduzi aliwapiga goli ambalo lilitikisa nchi pengine na dunia nzima. Mimi na World Bank walikuja kufanya mazungumzo na Yanga walinunue lile goli alilowapiga Simba. Leo hii Balama yuko nje kwa majeruhi. Tujiulize brother, kuna kitu.
Okay. Tukirudi nyuma kidogo kwenye mchezo wa leo.
Yeah.
Kuna kitu Kalinyo kakifanya. Sijui kwa wana Yanga mmelitafsiri vipi?
Unajua kuna kila mtu ana tempa yake, namna ya kuweza kuhamaka.
Hebu ulivyoona wewe, naomba ulivyoona wewe.
Ndo nakuja huko. Ndio maana nasema kila mtu ana namna ya kuweza kuhamaki jambo. Yule kahamaki. Hata ingekuwa mimi ndo mchezaji alafu nikafanyiwa kitu ambacho mwamuzi hajanifanyia fair, naweza nikahamaki. Sasa na yeye aliona sina namna ya kurusha ngumi, atajiteteaje? Apigwe kadi, afungiwe kabisa. Kwa hiyo ukiangalia kuna chini ya pazia, yani chini ya pazia.
Ndio maana nimekuambia kila mtu ana namna. We mwenyewe nikivunja kamera yako huniachi, au hii maiki yako huwezi kuniacha bro. Na yule ni professional, anawindwa, ishajua kwamba huyu mtu akiingia ndani madhara yake, kwao anatafutwa kwa namna yoyote ile. Na mzungu harogeki. Huyu angekuwa mweusi angesharogwa, angekuwa kama tunaowaona humu ndani. Sasa huyu mtoto harogeki na madhara yake yameonekana. Umeona? So kwa kuwa ana madhara, anatafutwa, anawindwa ili mradi Yanga endelee kudhoofika. Kwa hiyo Yanga haitakiwi kuwa na mtu mzuri mwenye kuleta matokeo. Kwa sababu gani? Kuna kitu ndani yake. Baba, tusiingie ndani brother. Kuna sisi ni watoto wa kitaa, sisi ni watoto wa mitaani.
Najua.
Kuna vitu ambavyo tukivisema sidhani pengine unaweza ukatafutwa wewe na logo yako ili uje utoe ushahidi. So ngoja tu nilimezee lipite.
Yaani tuelewe kwanza.
Sitaki kuwaelewesha. Mkielewa ni kesi baba. Uko tayari kwenda mahakamani kwa ajili yangu? Ehe, basi tuliache sawa.
Haya,
Labda ukizima kamera nikwambie kuna nini kinachoendelea.
nje ya mic, nje ya kama mic, si ndio?
Nje ya mic, eh.
Okay, kwa mpira ambao wameonyesha Yanga kwenye ligi na mashindano haya ya FA, wewe umeutazama vipi kwa hii leo na mmetoka ushindi wa bao 1?
Baba, mimi nimeshalizungumzia. Yanga haita perform vizuri kama viongozi hawata yani kama wanaharakati wa Yanga hawajaamua 100% kuipambania Yanga. Kina sisi hapa, sisi tunapambana lakini nguvu zetu hazionekani. Umenelewa? Kwa sababu kuna mizizi ya watu pale ambayo imeshapandikizwa ili mradi Yanga isifanye vizuri brother. Umenelewa? Umenelewa vizuri? Kwa ile mizizi ikikatwa, Yanga ilikuwa ni ya kumpiga mtu goli 8. Si leo tunakuja kusumbuliwa na timu kama Ken Gold. Hatuwadharau of course kwa sababu ni timu, ni wanaume kama wanaume wenzao. Umeelewa? Sasa ukija kuangalia kihalisia kabisa, Yanga sio ya kusumbuliwa na timu ndogo kama hii Ken Gold.
Okay.
Inauma brother, inauma. Inauma, yani Ken Gold sio hata Simba ni cha mtoto kwa Yanga. Sema basi tu.
Sawa. Sawa.
Hey.
Kwa kitu ambacho kimetokea kwa mzee wa Utopolo kwenye juzi pale, nikiwa kama shabiki mwenzio wa Yanga, yeye alisema kwamba kama Simba ikifanya hivi nitakuja bila nguo, nitafanya hivi. Leo amekuja hapa na watu wengine wamemzonga wana Yanga na jambo mengine tu ambayo amekutokea. Kwa una lipi la kumshauri ikiwa kama ni mwana Yanga mwenzio, pengine kama kuna kitu anakifanya wewe kinakuumiza?
Mimi naomba tu ni washauri wana Yanga wote kwa ujumla na mashabiki wenzangu, tusifocus kwenye mechi za wenzetu.
Na mzee wa Utopolo pia.
Tufocus kwenye mpira wetu sisi. Tuhakikishe tunaipambania vipi klabu yetu. Tuhakikishe tunaiteteaje klabu yetu, kuiondoa katika mikono ya watu sio salama, kuiweka kwenye mikono ya watu ambao ni salama. Tukishahakikisha hivyo, huwezi, mimi mfano kama mimi, huwezi kunikuta na ahidi, sijui nitatembea uchi mara, mimi siwezi brother, kwa sababu najua mpira wa Tanzania na Simba hii na hasa ile mizizi ambayo wameisimamisha namna hii. Usiahidi chochote kwenye hii Yanga, kwenye hii Simba ya sasa, kwa sababu kuna mizizi yao fulani ambayo imeishikilia vizuri.
Inabidi mjipange ndio muinyofoe.
Yani na ndo maana kila yeyote bro, mimi sikufichi.
Malizia, malizia.
Niliwahi kufukuzwa, nilikuwa nafanya kazi na huko sehemu kubwa tu katika mkoa wa Dar es Salaam ambapo sitaki kupataja. Lakini nilitoa siri fulani kwamba Simba watafanya 1 2 3 kipindi kile wanacheza Simba na Mazembe klabu bingwa ile iliyopita miaka mitatu iliyopita.
Ile boko amepaisha juu penalty.
Bro, nilipojulikana tu ni mimi, bosi wangu alinifukuza kazi. Nikasema umenifukuza mimi mtoto wa kiume, mtu mti wa muogo kitupa popote unaota. Nikaanzisha nikasema sasa nimekosa kazi, naingia moja kwa moja ndani. Umeelewa? Kwa hiyo sasa bahati nzuri wanaojua mambo hawaaminiki na Yanga hii ya sasa. Wasiojua mambo ndo wamekamatwa, alafu wao wapo tu wanafurahia vile vipesa pesa wanavyovipata, mwisho wa siku maisha yanaenda. Alafu sisi mashabiki mamilioni, unajua kuna mtu alisema kwamba kuna mtu alijidai kwamba kati ya Watanzania 10 basi kwamba mashabiki 7 ni sijui huyo jamali aliongea akiwa amevuta bangi, sijui alikuwa amelewa pombe, sijui alikuwa amekunywa viroba, sielewi. Lakini asilimia kubwa brother, sisi Yanga tunajihamasisha wenyewe.
Wao mpaka wafanye na tafrija za hapa na pale. Ngoja wakikosa tu mara mbili au timu yao ikiwa kama sisi hapa, utaona humu ndani wanaweza wakaja watu wawili wanapoteana, nakwambia.
Watapoteana.